Hata leo baada ya tuzo maneno yataendelea.
Ambangile,
Ataendelea.
Hivi inawezekana?
Ambangile,
Na
Yeah.
katika kategori ya makochi, hebu tuangalie kidogo katika ligi kuu ya kochi bora tuna Profesa Nabi, tuna Juma Mgunda, si ndio? Eh? Lakini tuna kocha ambaye hasemwi, to be honest, for me ni moja kati ya makocha bora sana this season, Fred Felix Kataraia Majeshi Minziro.
Fred.
Tunampa nani hapa? Wewe hapo ninakupa, yani angalia, tuangalie basi ingalau kile ambacho wamekifanya.
Mbona wataka kwanza kutembeza huruma sasa?
Lakini
Kama kuna kahuruma fulani wataka kukatembeza.
no, George Ambangile katika kuliweka hilo swali la Mkule pia sawa sawa, tujaribu kutazama na vitu vyote ambavyo hawa makocha wamevifanya. Tukimwangalia Fred Felix Minziro alipanda na timu Geita, baadaye akaja akachukua akawa msaidizi wa Etienne Ndayiragije, baadaye mpaka tunamaliza msimu amemaliza katika nafasi ya nne. Ni mwalimu ambaye ame maintain mambo mengi sana. Tukija kwa Juma Mgunda tunaona pia naye hakuanza na timu, alikuja mwalimu mpya akafanya kwake, akarudishiwa timu mpaka kile ambacho amekifanya mpaka sasa kila mtu anaona. Njoo kwa Nasreddine Nabi tunaona msimu umekuwa bora pia kwa upande wake, unbeaten, lakini makombe yote ameweza kuchukua. Kwa hiyo katika kuyaweka sawa mzani tu ubalance, nani ambaye anastahili though mpaka wawepo kwenye hizi categories wote ni bora.
Yeah, for me nitachagua Nabi. It's unbeaten guys, unbeaten. Tunaichukuliaga rahisi sana, yani mtu kumaliza msimu bila kupoteza mechi. Sio kazi rahisi kabisa. Yaani ukimuuliza kocha wote duniani, bwana, msimu unaanza, lengo lako ni nini? Atakwambia lengo langu ni kukusanya alama nyingi iwezekanavyo. Hakuna kocha atakwambia lengo langu ni kucheza msimu mzima bila kupoteza mechi. Yaani akitokea huyo kocha, mimi nataka nimsikie, ambaye atasema kwamba nataka nianze msimu mpaka namaliza nisipoteze mechi. Kocha atakwambia nataka kukusanya alama nyingi iwezekanavyo, sababu ukikusanya alama nyingi iwezekanavyo unajiweka katika nafasi nzuri sana ya kumaliza nafasi za juu, iwe bingwa au vipi, vyovyote vile. Lakini ukisema tu ajiwekea target, mimi nataka nisipoteze mechi, never, kwa sababu hakuna kocha ambaye anaweza akatabiri ni wapi na ni lini ataangusha alama, kwa sababu kuna mechi ambazo zilitokea msimu huu, labda Yanga almanusura apoteze mechi kabisa akapata sare, mechi inakuwa ngumu kabisa tight, labda bila bila angeweza naye kufungwa. Lakini kwa hiyo hakuna mechi ambazo labda Nabi ana control na kusema sitaki nipoteze game. Najua watu hapa hoja itakayokuja ni kwamba inabidi tuangalie Geita bajeti yake ndogo. Sio kosa la Nabi kwamba Geita kuwa bajeti labda ndogo, sio kosa la Nabi Mgunda kaichukulia timu katikati, hiyo yeye kwake haimuhusu. Na tukisema eti makocha hao ni bajeti ndogo, basi kwa nini unamweka Nabi? Basi tuwatoe makocha wa Yanga, Simba na Azam. Yaani tukitaka kuchagua kocha bora tuseme labda tuangalie basi makocha yenye bajeti ndogo. Yaani hiyo sio kosa la mtu mwingine, au mtu mwingine akwambia mchezaji huyu juu wa timu ndogo, huyu mchezaji wa timu kubwa. Yaani tutaanzaje kuanalyze hivyo? Kwangu mimi kwa Nabi simply ni kwa sababu kucheza msimu mzima bila kupoteza hii game, na ukiacha tu kupoteza game, Yanga jinsi walivyocheza msimu huu wamekuwa dominant, yani wamecheza ile kibingwa kweli kweli. Katika kila game unaiangalia, ilifika mahala hapa hata tulikuwa tukikaa na Edo hapa tunaulizana wakati Yanga wanaelekea kuwa bingwa, yani unasema sasa Yanga kuwa bingwa sio issue tena, kwenda kuwa bingwa unbeaten. Kwa tukaanza kuanalyze hata mechi, unaanza kujifikiria hivi wapi anaenda kuangusha alama. Ukishafikia stage ya kuanza kujiuliza wapi ataenda kupoteza mechi, maanake hiyo timu iko imara kweli kweli, na inakuwa imara kwa sababu ya nini? Kwa sababu pia ya benchi, ni kwa sababu pia ya kocha pia jinsi gani anavyotrain ile timu. Of course Minziro amefanya kazi nzuri kumaliza pia nafasi ya nne is not a joke. Sio tu nafasi ya nne, nafikiri walifika mpaka robo finali kwenye Azam Sports Federation.
Yeah.
Kwa hiyo sio kazi ndogo amefanya, amefanya kazi nzuri sana, lakini pia pongezi kwa viongozi, dirisha lile la usajili la katikati
Walitendea haki.
walimsaidia vizuri sana, kwa sababu ndo kulikuwa na ongezeko la Yondani, kulikuwa na ongezeko la Nyoso, Adeyum, sijui nafikiri lile dirisha dogo lile la kuanzia Disemba pale, viongozi pia wapate credit kubwa mno kwa kumsaidia Minziro, kwa sababu hao wachezaji waliosajiliwa wameenda kuweka tofauti kubwa sana kwa Geita kumaliza katika zile nafasi za juu.
Nyoso.
Na Juma Mgunda yes amekuta yani cost ilikuwa kama imeshaanza kutetereka hivi, yani Dhof Biniali kwamba ilianza msimu vizuri hapa katikati hapo akagonga mwamba akaanza kutetereka, kaichukua kaibadilisha, Coast wamekuwa wazuri tena mpaka fainali. Of course kazi nzuri sana, amefanya kazi nzuri kwa muda mfupi. I give it to him, nampa Mgunda. Lakini kwangu mimi kama tunaanza Kujaji labda kwa sababu hizi ni tuzo za msimu, si ndio?
Yeah.
Na Mgunda amefanya nusu ama robo. Kwangu mimi labda ningeanza kumfikiria labda Mathias Lule ambaye ni msimu mzima huo tunaongelea. Mgunda yani sitaki kupaka tope alichokifanya, amefanya kazi nzuri sana. Kwa sababu kirahisi sana Coastal angeweza kuwa kwenye playoff au kushuka daraja kwa jinsi mwenendo wao ulivyokuwa.
Yes.
Kwa kaja kaisimamisha, imekaa sehemu nzuri. Kwa ni kirahisi sana ningeweza labda kusema okay, Mgunda amefanya kazi nzuri, lakini tunaongelea habari ya msimu mzima, hatuongelei robo msimu. Kwa sababu mechi ambazo amesimamia Mgunda kazi zifike hata 15. Ambayo amesimamia.
Na
Kwa kwangu mimi labda ningesema labda Mathias Lule, labda Mbeya City, jinsi alivyoanza msimu, amekomaa hapa katikati mpaka timu jinsi ilivyokuwa ngumu Mbeya City. Yes, hapa katikati kidogo alipoteza mwelekeo, lakini huyu amefanya kuanzia mechi ya kwanza mpaka mechi ya 30.
First Dula kupitia Instagram anasema msimu mmoja hauwezi kumpa mia kocha kuwa bora. Musa Jacob Mwakisu. Nabi kuwa kocha bora.
Yeah, na ni kwanza ni tuzo ya msimu, sio ya misimu.
Yeah.
Kwa hiyo Nabi amestahili na ukimtazama anastahili.
Anastahili kwa sababu bado hajatangazwa bado bwana.
Haijawa hivyo bwana Musa, weka vizuri hapo maneno yako.
Sawa. Sawa, anastahili.
Wako watatu
Yeah, yuko Mwalimu Nabi, yuko Mwalimu Juma Mgunda, lakini Mwalimu Minziro.
Na Minziro.
Kwa hiyo ukimwangalia Nabi timu yake inavyocheza, lakini pia hata yeye anapozungumza na vyombo vya habari unaona kabisa ni mwalimu ambaye anawasilisha kwa usahihi eneo lake la ufundi. Lakini hilo la kuzungumza na wanahabari naweza nikaliweka pembeni, tuangalie tu uwanjani jinsi ambavyo timu yake ilivyokuwa msimu huu. Kuna muda alikuwa akibadilisha kikosi chake cha wachezaji, ukiona wanavyocheza wanacheza katika muundo ule ule, na kitu kikubwa ambacho Nabi alichofanikiwa ni kuibadilisha Yanga kwa ujumla. Yanga si aina hiyo ya uchezaji ambao wanacheza sasa. Mara nyingi sana Yanga ilikuwa ni timu ya kucheza mipira mirefu kwa muda mrefu sana, lakini kuja kuwabadilisha Yanga na kuingia katika ya kucheza soka lenye kuhusisha pasi nyingi, lenye kuburudisha ni credit kwake, na bahati nzuri kwamba uongozi wa Yanga nao wamekubaliana na hii falsafa. Kwa hiyo mimi kwangu ukiniuliza, mimi nakwenda kwa Mwalimu Nabi kwa hiki ambacho alichokifanya msimu huu, na George ameainisha hapa kucheza mechi ya ligi kuu bara kwa msimu mzima bila kupoteza si kitu cha mchezo. Yaani moja kwa moja tu unakwenda kumpatia mwalimu wa namna hii, kwa sababu amefanya kila kitu, amewashinda wapinzani wake kila kitu, ingawa kuna michezo mingine alipata suluhu, lakini unaona kabisa kwamba ni mwalimu ambaye kuna kitu kikubwa amekibadilisha ndani ya timu ya Yanga, na ukimwangalia hakuwa na matatizo na wachezaji wake. Kila mchezaji alijaribu kumfurahisha, na hichi ni kitu ambacho ni kizuri kwake, ingawa wakati mwingine ni vigumu kumfurahisha kila mchezaji, lakini jinsi alivyoimanage Yanga kwa msimu huu ilikuwa ni katika wakati mzuri sana.
Profesa Nabi inaonekana anapata kura nyingi ya kuibuka kidedea katika
Sema mimi sitakuwa na shida yoyote akipewa tuzo. Yaani hata Minziro akipewa tuzo sina shida yoyote kwa sababu hata kazi yake pia imeonekana. Kwa hiyo I have no problem. Yaani apata pata Nabi. Yes, choice zangu imekuwa Nabi. Ni kwa sababu tu ya fact hiyo tu kwenda unbeaten. Lakini pia hata ukiacha hivyo Yanga jinsi walivyocheza, ila hata akipewa Minziro sitoweza kukaa hapa na kusema ah, unajua kama mpe. No, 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 hata Minziro kwangu mimi akipata, kwa sababu kila mtu pia unapima kutokana na weight ya timu yake. Kwa Geita jinsi walivyokuwa wanacheza, sio tu wamemaliza nafasi ya 4. Yaani Geita tu alikuwa akienda uwanjani ni nadra sana kuona mechi zao wanapaki basi. Yaani wanafunguka, yani kwa unaona una enjoy.
Kuna tuzo moja ambayo nadhani inaweza ikawa ina mtihani, hata wewe nikikwambia utampa nani, lakini nani, tuzo ya kiungo bora ina Yannick Bangala, ina Faisal Salum Fei Toto.
Na